Kinondoni kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha mpango wa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, leo kimeendesha zoezi la ugawaji kinga tiba kwa magonjwa ya kichocho na minyoo ya tumbo kwa watoto kuanzia umri wa miaka 5 hadi 14 walioandikishwa katika shule za awali na msingi 157 za serikali na binafsi wilayani hapo. Akizungumzia zoezi hilo, mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni Dr. Festo Dugange amesema
Zoezi limeanza vizuri na tumehakikisha kwamba watoto hawa wanapata chakula kabla ya kupata dawa hizi za kinga tiba. Na kimsingi dawa ambazo zitatolewa ni dawa za aina mbili, dawa ya kinga tiba dhidi ya kichocho ambayo inaitwa Praziquantel, lakini pia dawa ya kinga tiba dhidi ya minyoo ya tumbo ambayo inaitwa Albendazole.
Kadhalika, Dr. Festo Dugange ameainisha athari ambazo mtoto anaweza kuzipata kama akigundulika na ugonjwa huu wa kichocho au minyoo ya tumbo.
Kichocho kinasababisha sana saratani ya kibofu cha mkojo, baadaye inasababisha matatizo ya upungufu wa damu mwilini. Lakini dawa za minyoo zinasaidia kutoa minyoo ambayo inachangia sana sana kudhoofisha ukuaji wa watoto. Watoto wetu wanadumaa sana kwa kukosa virutubisho vya muhimu kwa sababu wameathirika na minyoo ya tumbo, hali ambayo inapelekea kutokuwa na uwezo mzuri wa kufikiri wakiwa darasani na kufuatilia vizuri masomo na ufundisho. Na tangu zoezi hili limeanza mpaka sasa linaendelea vizuri, hakuna taarifa zozote za mtoto yoyote kupata madhara yoyote yanayotokana na kunywa dawa.
Manispaa ya Kinondoni inaishukuru Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kuendesha zoezi hili lenye tija kwa taifa letu.